We're back, we're back. Thank you so much for staying with us. And in case you're just joining us, welcome to Kenya's Gold, where the focus of the conversation today is to learn so much about unique experiences that are faced by farmers. And also we shall be highlighting matters top dressing. Mr. Kimani Wakamau is with us in studio. Thank you for making time to be with us today.
Asante.
Now, umesikia feature ya Caroline kutoka huko Kakamega. They have their unique experience whereby they have to plant late for some farmers because of a reptile ambaye amesema inaitwa timbulu, ambaye anakuja anakula mahindi yote. So please talk to me about other unique experiences as an agronomist that you have seen in different ecological zones, and also what advice do you really give such a farmer ambaye kakitu kanakaa crocodile anakuja hapo anakula mahindi yako yote?
Kanatokelezea tu.
What do we do?
Asante. Huyo mkulima anapitia mambo yenye tu wakulima wengine wanapitia. But hiyo kama umekaribia mto sana, huwa tuna advise mkulima sababu hawa wanyama hawana ground clearance mzuri. Wamelala chini kama Mercedes. So what we say ni ati unachimba mtaro ya futi 1.5 kutoka kwa mtoni hapo. Kichimba hiyo usipige slope, hiyo mtaro ikiwa imesimama straight. Huyo mnyama hawezi kuclaw huko juu, hawezi kupanda vizuri.
Right.
So sababu ako na tumbo kubwa na mkia yake bado ni mrefu, so hiyo kuvuka hapo inakuwa ngumu.
Good.
Lazima hiyo bampa yake itafanya asiweze kuruka.
All right.
Tena ikiingia maji atakwama hapo ndani, utampata.
All right.
Then in other areas like in some parts of Nyanza and Central here, kuna hawa tubiri ama nyani unaitwa velvet monkeys.
Monkeys.
Sasa hawa velvet monkeys saa hii ndio wako zile mahindi ambazo zimekomaa ndio wanatoa hao watoto wakikula because they are soft and they are some are in milk stage.
All right.
So what we advise farmers is to scare them, ama unapaka ile kinyesi ya ng'ombe yenye imechanganyana na makojo hapo kwa hiyo cob tu, kwa kennel hapa juu, kwa mahindi hapa juu unaipaka ama unapaka kale hapo tu, unaweka pilipili, unachanganya hiyo kitu na pilipili tu.
Unapaka wapi? How applicable is that for a large scale farmer? Uko na mahindi kutoka hapa mpaka huko.
For large scale ni ngumu, but what we always advise farmers, kuna hao hizo hideouts zenye wanapenda kama hizi monkeys. Wakulima wamepanda miti kwa boundary kutoka mtoni ama kutoka kwa kichaka mpaka hiyo ni super highway. Hao watu hawana break tu, wanatoka huko bila break mpaka juu kwa mahindi. So just try to kukua na hiyo miti imefuatana sana, iweke break. Kama unapanda miti imefuatana, weka kata miti tatu hapo katikati ndio wapate break ya kushuka.
Right. Right.
Again, unaweza enda kwa soko hizi za mitumba, nunue hizi nyoka fake, hizi manyoka mrefu tu za mtumba. Just place them where those animals can see them. Ama hizi owls zinaitwa kwa Kiswahili, ziko na macho kubwa. Place them somewhere na uwe unazibadilisha so that hizo vitu zianze kurelate kwamba kuna ao manyoka huko.
Oh.
Ama uweke sounds tu once in a while, because hizo nyani zinakuwa na program ya saa zenye zinafika kwa shamba, time yenye zinatoka.
Okay.
So just make sure that you una design vitu kadhaa kadhaa sizizoe, sababu they are our cousins, kwa hivyo wako na akili kidogo pia.
Oh, they're smart.
Yes,
So being a mkulima, clearly you have to be a bit creative.
true.
All right.
Yes,
Now, when you listen to that feature, umesikia mara kadhaa ni kama professional agronomist mumegongwa kidogo. Kuna mahali atasema, oh, wanatuambia tufanye hivi lakini si tumezoea experience. Is that a challenge you face whereby you're introducing a smart farming practice to a farmer, lakini yeye kwa sababu ya kuzoea kufanya kitu fulani anaona ai, and then
that is very true because agriculture is an art and science. So you have to combine both the art, the skills or the experience, and then the science. If you disregard one, then you find it rough on the other hand.
Right.
But farmers wako na ile uzoefu wa kufanya kitu na kubadilika pia inakuwa ngumu.
Right.
So what we always advise farmers is that we advise them from a point of knowledge na research. So wakati tunawaambia hii fanya hii, imefanywa research na imeonyesha scientifically that if you do it this way, it might yield more ama itafanya kitu yenye itakuzidishia mazao.
Right.
Kwa hivyo wakulima tu waache tu kupinga tu, na wakati wanaenda kwa hizo kuuliza maswali wasiende kulinganisha. Just they should ask maybe kwa nini ilikuwa hivi.
Right.
Kuna hiyo karatasi imekuanga imeandikwa, imefanywa utafiti na pia imepewa kwa wakulima na imesainiwa tu na watu wenye wamefanya utafiti.
Right.
Kwa hivyo wasikuwe na shida nayo.
Right.
Kwa hivyo wakienda ku apply fertilizer, kama wakiambiwa inapotea na jua, ni ukweli. CAN hii tunafanya top dressing nayo, much of it nitrogen.
It is very volatile, inaruka tu kwa mchanga, kwa udongo, I mean kwa the air, na inapotea hivyo.
All right. Very quickly, just in 30 seconds, kwa sababu umesema kitu kuhusiana na fertilizer. Every farmer will just tell you whether they have tested their soil or not. Tunapanda na DAP, tunapanda na DAP. Is that also mazoea? Do I really need to use DAP during planting ama tu ni kitu ambayo wakulima wamekuwa wakifanya, mbolea ni DAP, so let's go DAP regardless of what your soil really needs?
No. That is a misconception. Na natafikiria watu wataalamu kama sisi tunafaa tuambie wakulima na tuwahimize, si lazima utumie DAP.
Okay.
Kweli.
Good. So si lazima nitumie DAP.
Sio lazima.
So you'll tell me if I'm not using DAP, kwa sababu mkulima atasema kwa hivyo sasa nipande na nini? After this break you'll also talk to me about that and you will also help me understand. Ule mkulima alisema nyinyi wataalamu nasema tuweke mbolea top dressing kando ya mti, lakini yeye experience namwambia eka hapo kwa stem. Which is the best way to do that? You'll be giving me answers to that and more after this break.
Kenya's Gold,